Au wazazi wako tangia wamekuzaa mpaka leo hii unamkuta hajawahi kusafiri hata kwenda Mwanza, lakini wewe umefanikiwa kwenda. Au mimi mwenyewe unamkuta nimezaliwa mkoa wa Tanga, lakini sijawahi kwenda Zanzibar. Wazazi wako nyumbani hawajui Zanzibar, lakini mimi nishafanyaje? Shavuka. Kwa hiyo sishangae ile kuvuka, tunaangalia je, ilichopata kule. Kama mimi nimefuata, nimepambana, nimetoa hela yangu 28,000, nimepanda naniliu nani, nimepanda boti Kilimanjaro, nimeenda Zanzibar, nimefuata Mapinduzi, hatimaye ndoto zetu zilifanikiwa na kisha kuchukua kombe la Mapinduzi. Wao sasa walienda, walirudi na nini?
Samaki.
Samaki korosho, samaki watapewa kule, kuna wavuvi, labda kama wamevua korosho. Ndio maana niliwapa tu pole wa mashabiki wenzangu wa Simba, nikawaambia hivi ni huu ni mchezo wa kawaida sana sana, ila Simba na Yanga ni timu kubwa. Mwenzio atakapoishia, acha kucheka ukajisahau, au sio ukamkuta mwenzio ni mlemavu wewe ukacheka ukaona hujui ya Mungu. Kwa hiyo ametusema, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu akasimama dua zetu akazipokea sisi wanyonge, amezipokea kama mechi ya juzi ya Azam na wao. Mi niko nimetoka zangu klabu ya Yanga, nimeenda mpaka Jangwani, yani nimetoka Mabibo mpaka klabu ya Yanga, ngalau nikaangalie hii dabi, niangalie sasa. Leo ndio siku ambao wanawake wamekubaliana, ndio siku ya kikao chao, nikaangalie nani anakubali kubaki nyumbani, nani anatoka na mzee. Nafika klabu ya Yanga, kwa bahati walikuwa tayari wako kwenye matengenezo ya upakaji wa rangi jengo letu kwa ajili ya kupokea wale ambao wageni ambao wanatimiza 29 kuendelea na kuendelea. Hatimaye amejitoa mhanga, nikaenda kuangalia katika banda la TV pale pale Jangwani kwa chini, kuna banda moja jamaa anauza chipsi, linajaza sana mashabiki kila aina, alichagui wa Mwadui Ndanda, aliyeshuka daraja aliye, lakini 500 yangu ikawa inanisumbua, ila namtumia sana huyu kaka Salamu aliyekuwa ananipigia kelele kwa timu kwa siku ile ya Simba kuingia uwanjani na Azam. Goli la kwanza linafungwa la Azam, mi nipo ndo nakaribia kuingia pale kwenye lile jengo, kwenye lile banda. Hatimaye Simba anarudisha, naondoka kwenye banda narudi zangu Mabibo, nafika soko la nani la Kariakoo, lile jengo kubwa lile. Kuna eneo hapa magari ya nani ya Kawe yanaposimama yanayoenda Msasani, Kariakoo gerezani Msasani, nakuta watu wako kwenye banda. Mi nikavuka upande wa pili, nataka mpande Costa inaenda inaniliu inaenda Mabibo, hizi za Kariakoo gerezani Kariakoo. Kufika na shangaa, nimekaa tu kwenye siti ya kwa dereva pap, nasikia makofi. Sasa nikasikiliza, mbona haya makofi sio makofi nawajua. Sasa kufungua simu nakutana na jina ambalo wewe ni huyu mtoto sio hafai, hafai, hafai. Dube ni mzuri lakini anatia mauzi. Nasikia Dube naye na akasema asante Mungu, hatimaye umepokea dua zangu, kwa sababu nilikuachia majukumu nikakwambia, Mwenyezi Mungu, labda kama unakula chakula kwa mkono, hii mechi ashinde Simba, lakini kama ungejua hii mechi tutakavyotukanwa matusi. Mwenyezi Mungu pokea dua yangu, magoli yatoke hivyo hivyo 2-1, na hatimaye Mwenyezi Mungu alipokea dua zangu na kisha wametoka vile vile. Na pili, mkoa wa watu ambao tunaelekea mkoa wa Tanga ni mkoa ambao umezaliwa, ni mkoa wa watu wenye nidhamu zao na adabu zao, watu wenye dini zao, watu wenye heshima zao.